Nikukaribishe, karibu sana. Kama kwanza unatembelea channel hii ya Skills Path Networks na kuomba subscribe, lakini usisahau kushare, kulike na kucomment. Channel hii ina mambo mazuri sana, ni Skills Path, njia ya kupata ujuzi. Kwa hiyo tunahabarishana, tunafundishana, hatimaye mwisho maisha yetu yaweze kuwa bora na bora zaidi. Hivyo karibu sana tukuhabarisha ambayo ni ya muhimu sana katika maisha. Kuna changamoto na kuna mazuri, na kutokana na changamoto huna budi kujifunza pia. Lazima ujifunze, na ni muhimu kujifunza pia sana tena sana. Sasa hivi leo naomba tuzungumzie jambo ambalo ni kutokana na changamoto ambayo imetukuta mimi, wewe na yule, tuweze kushare. Tumekutana na changamoto ya COVID-19. COVID-19 hii bila shaka kuna namna ilivyokukuta na kuna namna ambavyo imekuathiri kwa namna moja au nyingine, au hata kama haijakuathiri lakini inaumiza ikiwa we mwenyewe au rafiki yako imemkuta aidha kwa kuumwa na kwa namna yote ilivyomwathiri, haipendezi, lakini ndo maisha, na ni tunaweza kusema ni kukadiria kwa Mwenyezi Mungu. Aidha anatuonesha, hatuna budi kujifunza pia. Leo tumeleta mambo ambayo bila shaka inawezekana tukajifunza kutokana na COVID-19. Hapa tupo na mambo 9. Nipo na mambo 9 ambayo COVID-19 imenifundisha. Lakini pia wewe usisahau kuniambia pia imekufundisha nini kutokana na haya, na wewe unaweza kutoa jingine kwa comment pale chini ili wote tuweze kupata faida zaidi na kujilinda na changamoto nyingine zinazoweza kuja pia hapo mbeleni. Mada yetu ni mambo 9, mambo tuliyojifunza, mambo ya kujifunza kutokana na COVID-19. Tunayo mambo 9 hapa, tutataja na kuchambua kwa uchache sana ili tuweze kupata elimu zaidi, na ukishapata pia mfundishe mwingine zaidi. Jambo la kwanza ni kutokana na COVID, ni muhimu sana, imenifundisha kumtegemea Mwenyezi Mungu, na tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kivipi? Pindi pale corona ilivyogundulika, hasa hapa kwetu, hata kwa wengine, watu walifunga shule, walifunga vyanzo vyao vya mapato, lakini kufunga kwao maisha hayakustopishwa. Maisha yaliendelea na kula, maisha kwa ujumla kunaendelea. Sasa kulingana na kusimama kwenyewe, mimi naweza kusema kumbe unaweza ukaishi kwa bila kuwa na aidha mshahara, japokuwa ni changamoto, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi, na lazima tuzidishe imani kuwa Mwenyezi Mungu yupo na anajua zaidi sana sana.
kuliko chochote hapa duniani. Mfano sasa hivi mshahara wako ulisimama, unakula, unalala, unaamka, siku moja inapita, ya pili, mwezi mmoja, miwili au mitatu, unakula. Utashindwa kufanya mambo mengine ambayo ni inahitaji pesa kubwa, lakini kwenye kula Allah anakupa kutoka kwa wengine. Lazima ujifunze hilo kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo ni bora sana. Hivyo hilo ni changamoto ambayo ni funzo kubwa ambalo COVID imenifundisha. Jambo la pili ni kuishi vyema na watu. Tujifunze kuishi vyema na watu. Kutokana na changamoto hii, tuzidi kuishi vyema na watu, kwani imesaidia pia. Usidharau kuishi vyema na watu, ni muhimu sana. Changamoto hizi watu wamesaidiana sana, watu wamekwamana sana. Ulikuwa na moja, jirani akapata, amekusaidia, lakini lengo ni amekusaidia kwa kuwa unaishi naye vyema. Usingeishi vyema, ninahisi ungepata changamoto pia, aidha ya kusaidiwa. Kwa hiyo kama ulikuwa na nia, umefikiria, usimkorofishe jirani. Korofisha kupo, lakini sameaneni, maisha yanaendelea, changamoto haziishi. Endelea kuishi vyema, mtasaidiana. Kwa mfano, kipato kimekwama, lakini kuna mtu amekusaidia 10,000, 5,000, 2,000, la sivyo usingeweza kuishi vyema, asingekupa, asingekusaidia. Kwa hiyo ni funzo kubwa ambalo inabidi ujifunze kutokana na janga hili. Najua ulikuwa umekaa ndani au vyovyote vile vilivyokuwa, lakini kuna namna ulivyosaidiwa. Kwa hiyo hauna budi kuishi vyema na watu. Jambo la tatu ni ambalo nimejifunza, na wewe inabidi, nahisi inaweza kuwa muhimu kujifunza, kumheshimu kila mtu kwa kipato chake, kwa elimu yake, kwa namna alivyo. Analala kwenye nyumba ya dirisha moja, dirisha mawili, ana kazi, ana kazi. Hebu mheshimu kila mtu ili akusaidia. Usije ukasema yule si bodaboda tu, au yule si mchoma mkaa tu, yule ni mama ntilie tu, na mifano mingine. Hiyo ni michache tu. Inawezekana ukaishiwa na mkaa. Maisha yetu sasa hivi ni ya mkaa. Hata kama una gesi, lakini sidhani kama hauna jiko la mkaa. Kwa hiyo umeishiwa na mkaa, yule unayemdharau muuza mkaa haumuheshimu, unasema anaweza kusaidia nini bwana? Kila siku ana vumbi za mkaa tu. Anaweza akakopesha mkaa. Na imani kuna waliokopa. Usingekuwa unamheshimu kila mtu, usingekopwa, usingesaidiwa. Kwa hiyo umejifunza kwamba kuna umuhimu wa kumheshimu mtu, kila mtu. Kipato sio ukubwa na ukubwa sio kipato.
na elimu sio kipato. Hivyo basi lazima umheshimu kila mtu. Jambo lingine kuweka akiba. Hili ni muhimu sana, ambapo corona imeingia tu, ile ilikuwa ni 20,000, ni sio sawa sawa na yule ambaye alikuwa hana. Kuweka akiba ilikuwa ni jambo ambalo inabidi ujifunze kwamba lazima uweke, kutokana na changamoto hii inaweza kaja nyingine ukapata pa kuanzia. Ni muhimu sana. Jambo lingine la tano, jambo la tano kabisa ni kuwa na budget ambayo ni stahiki. Usifoji, acha kufuja. Kile ulicho nacho kitakusaidia kuweka akiba. Lakini unaweza ukapanga bajeti yako. Hii corona imefunza watu wengi sana, wamepunguza matumizi. Kama ulikuwa unakula mboga za majani za 500 kwa siku moja au kwa mlo mmoja unatumia 200, unakuta 500 kwa majani ya mboga au mboga ya majani unatumia siku mbili. Hiyo ni sio jambo dogo. Funza kubana matumizi. Yaani mtu alikuwa na akiba 50,000 inamaliza mwezi, wakati kabla alikuwa anatumia pia 150,000 haitoshi. Japokuwa ni changamoto, kuna vingi hautavitimiza, lakini at least kuna namna imekufunza, umebana. Kuna mwingine anasema hivi mtu anawezaje kutumia 20,000 au 30,000 akae nazo wiki tatu 30, maisha yanaendelea, imtoshe. Sasa kutokana na changamoto hii watu imewatosha. Unajua namna ulivyobana. Sasa ni jambo kubwa ambalo inabidi tuendelee nalo kujifunza na tulichukue, litatusaidia pia maisha ya baadaye. Maisha yanaendelea. Jambo la sita ni kusaidiana. Kusaidiana watu kwa watu. Kusaidia ni muhimu sana. Ukinisaidia nitakusaidia kesho. Kusaidia leo nitakusaidia kesho. Kama unacho msaidie mtu. Kama hauna sema kweli, ili asiwe na notion kwamba ameninyima. Lakini ukimnyima leo, inawezekana ungemnyima, labda alikuja kipindi cha nyuma kabla ya COVID, ukamnyima akawa na hisia kwamba jamaa alikuwa na kitu fulani lakini alinyima. Inawezekana kipindi cha COVID ulimwendea pia, ili ya kuonesha kwamba kusaidia ni muhimu pia. Kwa hiyo kusaidiana, kuna watu wamesaidiana kwa kukopeshwa, amemsaidia. Kuna watu kwa kusaidiana tu wamesameheana baadhi ya vitu, alikuwa amemkopa, ameongezea muda, amemsaidia pia. Kwa hiyo tujifunze kusaidiana na watu kwa kupeana vitu, kusaidiana huku kwa namna, kuna kwa mawazo, kuna kwa kipato, kuna kwa vitu. Utajenga imani baina ya wewe na mimi, baina ya mtu na mtu, ukimsaidia kwa namna yote ambayo itamsaidia naye atakusaidia pia. Jambo la saba, nimegundua kwamba unaweza ukawa unafanya jambo fulani, lakini ukawa una muda mwingine ambao unautumia bila kufanya kitu. Kumbe jambo lingine ni kuwa na jambo lingine ambalo unaweza kufanya tofauti na lile ambalo ulikuwa umezoea au ambalo umesomea, kimradi tu kuja kukidhi changamoto kama hizi.
Ni muhimu sana. Kwa hiyo inawezekana uwe na jambo ambalo kuna umuhimu wa kuwa nalo jambo hili. Kabla tujaenda katika mada ya au jambo ambalo namba 8, usisahau mada yetu ni kwamba mambo gani ya kujifunza, mambo 9 ya kujifunza kutokana na COVID-19. Na hii ni Skills Path Networks, learn more, teach more. Kutoka hapo namfundisha mwingine na mwingine na mwingine, namfundisha mwingine, na wewe utanifundisha pia, na tutazidi kuwafikia wengi. Nukta ya 8 ambayo ni point ya 8 ni kwamba kuishi corona imefundisha jambo ambalo unaweza ukaishi usivyotarajia. Kama nilivyokuwa nimesema pale, kama nashabiana hivi, kuna maisha fulani yamebadilika. Ulikuwa na plani kuishi hivi, lakini inawezekana ukaishi ambapo hujatarajia. Kwa hiyo usije ukakufuru kwamba inakuwaje sasa haya maisha. Kwa hiyo ulijue hilo kwamba na lenyewe lipo. Kwa hiyo hii ni funzo ambalo ni la muhimu sana. Lakini jambo la 9 ni baada ya yote tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya ni changamoto, lakini bado ametuweka, nzuri, nafuu zipo, watu wamepona. Kwa hiyo lazima tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huenda akatuondolea, huenda siku changamoto nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya hii, akatupa ndogo au akatunyima kabisa. Kwa hiyo tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuzidi kumuomba kwa kila hatua. Mshukuru Mwenyezi Mungu na usikufuru, usilalamike. Nasema ukipata na jambo mwendee, usimlalamikie, mwendee akutatulie. Na kweli tumeomba sana, Mwenyezi Mungu ametupunguzia. Kwa hiyo sasa haya ni mambo 9 ambayo kutokana na COVID nimejifunza, imebidi ni share na wewe. Hivyo basi naomba na wewe uniandikie walau namba 10, namba 11, namba 12 na kadhalika. Share, subscribe, comment. Ukishare utafikia wengi, utapata elimu hii. Elimu ni bure, haulipii. Hivyo basi hii ni Skills Network. Learn more, teach more. You learn, you teach more. When you teach more, also you learn more. Shukran sana, karibu sana. Kama video yangu ni ndefu sana, samahani kwa hilo, lakini lengo ni kuelimishana. Karibu sana na ninashukuru sana. Asante.